Popote.
Eh?
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa waniombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa waniombea Mungu. Twende basi.
Haya.
Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho ndani kwa ndani.
Wako siwaepuke tena.
Wapo kila siku.
Hapo hapo.
Imekuuma.
Wapo. Watu na viatu wapo.
Wapo kila siku, wapo watu na viatu. Karibu kwenye studio jioni ya leo.
Asante, nashukuru.
Aya. Karibu Nyota Ndogo. Najua wengi tunakufahamu kama Nyota Ndogo, lakini najua una jina lako halisi.
Naam.
Kwanza uanze kutuambia jina lako, alafu ulianza vipi safari hii ya muziki?
Kwa majina naitwa Mwanaisha Abdalla Mohamed. Nimezaliwa Makande. Makande Majengo yote ni moja. Nimesomea Makande Primary mpaka darasa la 7. Nimeanzia mziki nikiwa sehemu inaitwa Nyali, Mombasani, wakati nilipokuwa nafanya kazi ya nyumbani. Kwa hivyo pale ndo nilianza mziki, na ukweli ni kwamba babangu alikuwa mwanamuziki, ndugu ambaye ni mwanamuziki ambaye alinitangulia, lakini naweza kusema, siwezi kusema kwamba nilimfuata baba ama nilimfuata ndugu
Iko kwa familia.
ni kama iko kwa family, lakini unajua kuna ile babangu ali ama ndugu yangu ali, lakini kule kule nikifanya kazi ikanijia tu kwamba pia mimi nataka kuimba, na ikatokea kwamba ilikuwa niende Nyali ndio nifanye kazi ya nyumbani, ndio huko huko nianze uimbaji huko huko, umeona? Kwa hivyo naweza kusema mziki uko kwenye damu. Familia yangu ni wanamuziki na napenda mziki.
Labda tukurudishe kidogo, umezungumza kuhusu kufanya kazi ya nyumbani. Kwa mtazamaji ambaye haelewi, hebu tuelezee historia yako kidogo upande huu.
Naam. Historia yangu ni ndefu, hata sijui nitaikatiza vipi, na nikianza kuongea lo sitamaliza leo.
Nifupishe tu.
Nilipomaliza darasa la 7, katika mtaa ambao tulikuwa tunakaa, kuna mambo mengi yalikuwa yakitokea, wasichana wanashika ujauzito, mara wengine wanaolewa umri mdogo. Alafu kwa mazingira ambayo sisi tulikuwepo, tumelelewa kwenye umaskini. Kwa hivyo nikaona kwamba mimi nikiendelea kukaa hapa atakuja mtu aseme nataka kumuoa, ama kuna uwezekano pia mimi nikazalia pale nyumbani. Kwa hivyo nilipoambiwa kwamba huwezi kuendelea, na mimi nikasema sitakaa, nitaenda kutafuta kazi ya nyumba. Kwa hivyo nilikuwa nikitembea kutoka pale Makande mpaka town, nagonga mlango baada ya mlango, naomba kazi. Nikapata dada akanipeleka kwa dadake Nyali, nikapata kazi kule, na nilikuwa mdogo, ambapo nakumbuka kwanza walinikataa wakasema we ni mdogo na kama hujawahi kufanya kazi ya nyumbani sijui kama utatulelea mtoto wetu vizuri. Lakini mimi niliwapigia magoti nikawaambia naomba munipe tu chance, nipatie tu 1 week, ikiwa mnaona siwezi kumlea mtoto vizuri ama kuwasafishia nyumba yenu, muniondoshe, lakini msinikatae kabla mjanipima. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kusema pia wale bosi wangu walikuwa watu wazuri, kwa sababu mpaka nimetoka kwao hawakuwahi kunipigia kelele mimi hata siku moja. Alafu pale ndo nikaanza kujifunza kuimba, kuandika kwanza. Nikajifunza kuandika, nikaandika nyimbo 15. Alafu najua mamaid lazima wanakuaga na rafiki. Sasa nilikuwa na mwenzangu hapo mlango mwingine, lakini sikuwahi kumwambia kama mimi huandika nyimbo. Lakini siku moja nikasema wacha nimuulize. Nikamuuliza, Florence, mimi ninaandika nyimbo 15 lakini sijui nitaanzia wapi. Akaniambia, umeandika nyimbo ya? Akaniambia basi mimi nina rafiki yangu ambaye boyfriend yake anasafisha, anafanya usafi studio.
Aha.
Sasa yeye akanichukua akanipeleka kwa rafiki yake, rafiki yake akanipeleka kwa boyfriend yake, boyfriend yake akanipeleka kwa Madebe. Unaona, kwa hivyo mimi wanasema siku struggle sana kuanza mziki, ni kama pale nilikuwa na kanyaga, nilikuwa nimefika. Kwa hivyo kufika studio, Andrew Madebe akanisikia, akaniuliza kama naweza kulipa studio, nikamwambia napokea 1500, nitachanga nilipe. Akaniambia una sauti nzuri na unaandika, kwa hivyo mimi nitakusaidia, hautalipa lakini njoo kila Jumapili unakuja una rekodi.
Nikawa naenda kila Jumapili, nikamaliza kurekod. Akanambia njoo tupige picha, wakati huo zilikuwa kaseti zile. Nikaenda nikapiga picha, akanambia sasa wewe tulia, nenda ukafanye kazi, mimi nitakusaidia. Yaani ule ukweli Madebe alinisaidia kwa kila kitu, sikulipa hata senti moja. Akaja Nairobi akasukuma mziki, Mombasa akasukuma mziki. Nakumbuka mara ya kwanza kusikia nyimbo yangu ikichezwa kwenye redio, walikuwa wakisema yaani huwezi kuamini huyu msichana ni mfanyikazi wa nyumba yuko pale Nyali. Unajua unafanya kazi huku unaambiwa bosi wako anakuja anasema nimekusikia. Yaani mpaka utakapotoka upate ile nyimbo moja ambayo itakutoa wewe ndio sasa. Lakini hata nyimbo zangu zilikuwa zinachezwa, mimi bado nafanya kazi ya nyumbani. Nasema nilifanya album. Alafu kuna wakati mmoja producer mkubwa Kenya alikuja Mombasa akanitafuta kupitia Madebe. Nilipokwenda pale akanambia niimbe tu nyimbo Chereko, nikaimba Chereko. Akamwambia Madebe, huyu msichana wako anaimba vizuri sana, mlete Nairobi nitampatia ofa nyimbo moja. Nilifurahi kwa sababu pia nilikuwa na ndoto za kufanya naye, anaitwa Tejosaya. Nilipokuja Nairobi sasa ndo nikafanya nyimbo Nataka Toa. Unakumbuka?
Nami nataka toa.
Leo mimi nataka toa yamejaa moyoni.
Yaloja.
Ukweli ni kwamba nafikiri nyimbo zenye hisia huwa zinafanya vizuri sana, kwa sababu wakati nikiwa maid alafu naimba, alafu watu ambao nimekuwa nao wanasikia kwamba naimba, walisema kwamba hawezi kuimba, babake mwenyewe ameshindwa. Yale maneno huwa yananipa nguvu kwa sababu nataka niwaonyeshe kwamba naweza. Kwa hivyo nikaja nikafanya ile Nataka Toa, Nataka Toa ndani ya wiki mbili ikawa nyimbo kubwa East Africa. Unajua paka ikafika mahali napigiwa simu Tanzania nikapiga show. Unapata kwamba hauamini. Lakini kitu ambacho kilinifanya nijue nguvu yangu ni wakati niliitwa Zanzibar. Nikaambiwa ukifika utapata mtu ameshikilia bango pale airport limeandikwa Nyota Ndogo. Lakini kufika, yani siwezi kusahau, nilikaribishwa na traditional dancers. Unajua? Alafu yalikuwa magari kama 10 wamebeba mabango Nyota Ndogo, naambiwa chagua pale unapotaka kwenda. Unajua nililia kwa sababu haukufikiria kama siku moja utafika pale. Kwa hivyo story yangu ni ndefu, tukianza mwanzo mpaka mwisho naona tunahitaji kama masaa mawili hivi. Lulu.
Mbona akaamua kujiita Nyota Ndogo?
Sikujiita Nyota Ndogo mimi. Wakati nilipokuwa naenda studio kurekod, kulikuwa na wasanii ambao walikuwa na majina makubwa sana, Majize, kina Richim, Suzuki na Risasi.
Naam.
Nilikuwa nikiwaona kwenye TV natamani kuwa kama wao. Kwa hivyo kufika pale studio wakaniona mara ya kwanza, nikawasalimia, nikaingia studio. Katika ile hali ya kila Jumapili kwenda kurekod. Sasa kuja kufanya hizi tatu za mwisho sasa, nikasikia nje watu wanaitana Nyota Ndogo, Nyota Ndogo, Nyota Ndogo, Nyota Ndogo. Nikaingia ndani nikamsalimia Madebe, akanambia umesikia mtu anaitwa Nyota Ndogo hapo nje? Nikamwambia nimemsikia, lakini nashangaa hayuko wala ni kama hawajamuona, ameitwa hakuitika. Ananiambia Nyota Ndogo ni wewe na hawa wasanii ndio waliokupatia wewe hilo jina, kwa sababu wewe ni mdogo na unaweza ukaandika na ukaimba kwa wakati mmoja. Unajua kwa saizi mtoto wa miaka 9 anaweza akakuandikia nyimbo, lakini wakati sisi tukianza ilikuwa ni ajabu kwa msichana mdogo kuandika. Kwa hivyo naona kama hilo jina libakie tu, kwa sababu nikianza sasa kujiita Nyota Kubwa watu
Na sasa umekuwa mkubwa, jina litabadilika.
Haya.
watakuwa na zile inakuwaje?
Haya. Nyota, najua muda umetupa kisogo, lakini wajua itakuwa hatujafanya justice sasa kwa watazamaji tusipokuuliza masala ya makeup.
Naam.
Siku yako ya harusi kuliendaje? Lakini
Siku yangu, unajua kwanza nilipigiwa simu nikaulizwa hilo swali. Nilipolijibu Wakenya wakasema anajitetea. Sasa sijui Lulu kama ni kujibu ama ninyamaze, kwa sababu naweza nikajitetea. Pia wakasema Nyota Ndogo ajifunze kufunga mdomo.
Jitetee tu pia wao bosi waweze kusikia kutoka kwa mdomo wako mwenyewe.
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba aliyenifanya makeup nafikiri amezoea kufanya watu weupe, Wahindi, Waarabu. Lakini wakati tulipoketi alisema mami, nitakufanya makeup nzuri mpaka watu watakuongea. Na kweli waliniongea.
Walikuongea.
Na kweli waliniongea. Lakini kiyeye ule ukweli siwezi kusema kwamba namlaumu, unaona eh? Upande mwingine pengine ile makeup ilikuwa mbaya, sio? Lakini jamani, pale hapakuwa na mwangaza, taa za kamera hazikuja, kulikuwa na kamera pekee, kwa sababu hata ananiangalia saizi kweli nakaa kama lile kaa pale. Kwa sababu zile picha nimekuwa mweusi mweusi mpaka naonekana meno peke yake, ambao mimi mweusi lakini sio rangi yangu, mnaweza mkaniona mimi sio mweusi.
Mweusi zaidi.
Lakini sasa nikisema kwamba ni taa, watasema kwamba najitetea, lakini ukweli ni kwamba Sikutaka kitu chochote kije katikati kiniharibie mood, kwa sababu ilikuwa siku yangu.
Wajitetea.
Alafu katika mambo yote yaliyoongewa, cha muhimu yani ilikuwa ni mume wangu ambaye aliniambia you look beautiful my wife.
We.
Alafu akanambia unaweza ukalala pia nayo hiyo makeup.
Ehe.
Ambapo kuna wengine walisema pengine alishtuka usiku. Wengine walisema huyu mzungu hata lala leo, lakini aliniambia lala nayo usitoe kwa sababu unapendeza.
Haya. Hata la
Unaona, yeye ndio muhimu.
hiyo ndio muhimu kweli. Kidogo muda unatupa kisogo, lakini watu wengi pia wanauliza Nyota Ndogo ulinyamaza ukatumbukia, yani hata hawakuoni tena, kumekuwaje?
Kuniona wananiona kwa sababu naweza kusema kwamba performance na perform sana. Kunisikia wananisikia kwa sababu Wakenya wanajua kufuatilia, lakini nasema nashukuru wanaokusema wanakujua, wasipokusema hawakujui. Kwa hivyo niko midomoni mwa watu nipo, kwenye performance wananiona, nimepotea kwenye kutoa nyimbo ambapo nilikuwa nimejipatia muda kwa sababu kuna nyimbo kama tatu nilifanya na hazikufanya vizuri, nikaona pengine kuna tatizo mahali fulani, kwa sababu akili pia lazima itulie.
Ehe. Una kibao kipya lakini Subira yako.
Na kibao kipya Subira Yangu.
Mbona subira yangu?
Subira yangu ni kwamba nafikiri kama kuna msanii Kenya hii ameshawahi kuongewa, mi nimeongewa, na kama singekuwa na subra ningekuwa nimeacha mziki katikati.
Haya.
Na wajua watu wasipokuzungumza yamaanisha ufanye jamani.
Subira yangu.
Ufanye lolote wanapokuzungumza, wanapokusema ndio kweli unalofanya jambo.
Jua unafanya jambo je.
Ndiyo. Kwa hivyo kimimi naweza kusema kwamba Subira Yangu ni nyimbo tu kwanza ya kupatia moyo watoto wa kike kwamba wanaweza.
Haya, kidogo muda umetupa kisogo, utakupatia maneno mawili useme kuhusu mawaidha. Wape wasanii ambao wanachipuka, kina dada kama wewe, wasife moyo. Lakini kabla ya hao, mtazamaji, jioni ya leo kuna ile show inaitwa 10 over 10.
Ehe. 10 over 10 ni 10 juu ya 10.
10 juu ya 10. Hasa jioni ya leo basi kuna dada fulani nasikia yuaje kwenye kipindi hicho.
Ehe. Dada ambaye ameonekana sana katika mtandao na si mwingine bali ni huyu mtazamaji.
Mashabiki wa Nipasheni Wikendi, najua mliburudika sana na Nyota Ndogo, lakini hapo mwendo wa saa 4 itakuwa na timu ya 10 over 10. Kosa uchekwe.
Haya, umesikia mwenyewe dada.
Kosa uchekwe 10 over 10.
Kosa uchekwe.
Tungemleta hapa lakini ni inaitwa water PG.
PG. Hiyo ni ya watershed. Wakati watoto wamelala.
Haya.
Na vile vile pia Koffi Olomide.
Mwendo wa saa 3 mtazamaji, maanake tumemwona kidogo ameweza kumpiga mwanadada mateke. Kwa hivyo tunamleta studioni mtazamaji aweze kujieleza, je, kulikoni, kulikuwa na nini, ilikuwaje, mbona akafanya masala kama haya mtazamaji.
Na bila shaka sasa basi tutaweza kujua mawili matatu bila shaka kuhusu mwendo wa saa 3.
Mwendo wa saa 3
Mwendo wa saa 3.
mwenzetu Lilian Muli ataweza kuongea na Koffi Olomide.
Haya basi tunapoondoka mtazamaji, basi kwa hivi sasa tunamwacha dada Nyota na wimbo wake mpya Subira.
Subira Yangu. Kwa hivyo mi naomba tu dance pamoja,
Subira yangu. Haya, tusimame,
Tusimame.
tusimame.
tutasimama.
Haya.
Alafu nina zawadi nilikuwa nimewaletea.
Haya.
Nilikuwa nimesahau.
Haya, haya,
Kuna zawadi hapa.
haya.
Humu ndani ni begi.
Tuambua kidogo na mwelekezi, hakuna muda. Haya, nazi haya.
Napofika sifikiri kwanza juu lazima nianze chini. Walisema sana wakasema sana, sishindani na mtu na la jasho langu, kwa nini liwe kero? Nyie mna kwenu, mie nna kwangu, niacheni na kwangu. Wo, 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 wo.
Asi tuseme
Haya.
hapo ni kionjo
Subira yangu ni kionjo. Subira yangu mtazamaji, bila shaka utaweza kuipata na utaweza kuisikia video yatoka
Utaipata kwenye YouTube na wiki ijayo itakuwa inatoka kwenye itakuwa video yake
video.
kwenye video bila shaka mtazamaji.
inatoka sasa.
Na kwa hivyo unajua ngoma ya kuangalia ni Mseto East Africa, utakipata kibao kipya hapo,
Kila la heri. Ehe.
Bila shaka.
Akiwa naye Willy MT.
video yake mpya akiwa na Willy MT Tuva.
Bila shaka.
Haya.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kumbuka hapo kesho tunaendelea kujibu maswali yako vile vile, tukiwa tunagusia masuala mawili matatu.
Tukiwa naye Bi Msafwari. Nakumbuka vile vile tutazungumzia lile swala la ule mwanamke kama mlimuona akiweza kuharibu.